Jinsi ya kuendesha gari ya manyo. Yaani gari ya manyo tofauti na gari ya automatic. Gari ya manyo, cha kwanza kabisa hapa, hii hapa iko free. Hapa imezimwa. Hii ni Kenta, ni gari aina ya Kenta. Hapa imezimwa. Hapa kuna button ambayo inaruhusu gari kuwa on. Nawasha mkono wangu wa kulia, kuna switch ya kuwashia ambayo hapa nimewasha tayari. Sasa hapa tayari iko on, ambayo na iko kwenye handbrake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unaweka moja, hii moja, hii moja hii. Una twende brake. Gari inaanza kuondoka, hiyo moja. Unakwenda unakanyaga mafuta, unaweka mbili. Umeona, unakanyaga mafuta inachanganya, unaweka namba tatu. Ila mimi napenda kukanyaga double clutch, hiyo namba tatu. Unakwenda unaweka namba nne, unakwenda, yani hivi ndivyo inavyoendesha gari ya manyo. Aidha Kenta, kama Kenta ina gia 5 reverse ya 6, hiyo namba 4. Sasa inategemeana hapa, inataka ubadilishe gia. Narudi tatu, nikiwa kwenye motion ile ile narudi kwenye tatu, hapo nainuka mlima. Kwa hii ndio njia rahisi ya kuendesha gari ya manyo. Hii ni tatu tayari hapo imeshachanganya, japokuwa nainuka mlima. Narudi tena 4. Umeona eh? Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kuendesha gari ya manyo. Hii tatu tena hivyo hivyo. Nadhani kwa leo tuishie kwanza hapa, tutaendelea kutoa maelekezo mengine kadri nitakapokuwa nazidi kukuelekeza ujifunze namna ya kuendesha gari ya manyo. Japokuwa sasa mfumo wa gari ya manyo ndio naishia hivi. Watu sasa wanaendesha gari za automatic ambazo hazina mfumo wa kuingiza gia kama hivi, lakini hii ni gari aina ya manyo, tofauti na gari automatic ambayo yenyewe ukishaweka tu drive wewe ni kukanyaga mafuta na kunyosha kama hivi inavyonyosha, tofauti kabisa na gari ya manyo. Jinsi ya kuendesha gari ya gia, huo ndo njia rahisi ya kuendesha gari ya gia. Kwa hiyo unaweza ukajifunza, lakini kwa tahadhari. Sasa hivi gari za manyo ndo ziko mwisho mwisho, mpaka malori makubwa nao ni automatic. Hiyo namba 4, narudi tena namba 4, hiyo namba 5, narudi 4, narudi 3, hapa nataka kusimama, narudi 2, hapa naweka free. Tumemaliza, tunasimama, naweka hand brake. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nikutakia wakati mwema utakapokuwa unaendelea kuangalia hayo. Ni maelezo tu kwa uchache namna ya kuendesha manyo. Amen. Basi tuishie.